Now, utajuaje mtu sasa tayari yuko kwenye kiburi? Bado kwenye kiburi, bado kwenye kiburi, roho ya kwanza inayofuatilia kiburi. Unajuaje sasa mtu tayari katekwa na kiburi? Unajuaje? Namba moja, kuna wengine unaweza kuona anaanza kujivuna. Ndio maana tumeandika pale inaitwa kiburi na majivuno. Kujivuna au jivuni huko kwenye maneno. So yale maneno anayopewa na watu yanaanza kutokeza kwake kwa njia ya majivuno. Kwa mfano utasikia, no, they can pray but not like me. Inaanza. Na anachokisema ni uongo nadhani. It's true, but kitendo cha kuisema tayari kina reveal tayari una pride. Very dangerous, very deadly spirit. So kiburi kinaanza kujidhihirisha kwa kupitia nini? Majivuno. Majivuno, majigambo ni kitu kile kile. Nisipofanya mimi, sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya kama mimi. Ndio andiko, kiburi hutangulia maanguko. Nobody can do better than me. Nobody. Yaani kiburi kinakufanya ujione hayupo mtu. Yaani kinakudanganya, utafikiri wewe ndio ulimwengu, utafikiri karama imeanzia kwako. Unasahau before wewe kulikuwa na mtu. So kiburi kinakuja kwa njia nini? Ya ujivuno. Tutaliona andiko baadaye. Lakini kiburi ukitaka ujue kinajitokeza kwa mtu, huyo mtu anaanza kuacha majukumu ili ionekane kwamba wengine wafeli, afa ahitajike yeye. Chunguza kwaya, chunguza hao wahudumu, especially hawa wahudumu. Chunguza uone. Ataacha kitu ili kiharibike, afu watu ili waseme angekuwepo fulani, angesimama fulani. So haya yote ulishabunguliwa. Hayo ni madhihirisho tu, madhihirisho tu. So moja wapo madhihirisho ni namba 2 inasemaje? Ataacha kufanya majukumu ili mambo yaharibike, alafu atafutwe yeye. Alafu inaanza kutokea kiburi kinyewe kajidhihirisha kwa njia ya mtu ataki mwingine afanye. Why? Kwa sababu anatakiwa aonekane yeye tu. Hii ni style nyingine. Mwingine aache majukumu ila hataki mwingine afanye. Na akifanya mwingine wote mtaona atakavyonuna. Hataki mwingine afanye, ni yeye tu. Sio kwamba unapotaka wengine wasifanye, wewe unapenda kazi sana kuliko wengine. Isipokuwa unaona hakuna mwingine anaweza kama wewe. Sasa ukishakuwa na hiyo hakuna mwingine anaweza kama wewe, that's a big problem. So kiburi kinajidhihirisha kwa wengine kusemaje? Kwa wengine kukataa mwingine asifanye majukumu, afanye yeye tu. Hicho nacho ni kiburi. Lakini kiburi kinajidhihirisha pia katika hasira au ghadhabu. Mtu yoyote akishaanza kuwa na pride, slow but sure, itaanza kumletea nini? Anaanza kuwa na hasira. Na hasira inajua inakujaje? Inakuja baada ya hayo. Kwa mfano, inaonekana kuna mwingine anataka kufanya, anakuwa mkali. Kwa inazua hasira, andika hasira na ukali. Anakuwa mkali, hataki kabisa. Nimekwambia nitafanya mimi, niachie, I can handle it myself. Myself. Naanza kudhihirisha hasira. Hapa ni baada ya kuona alitegemea watashindwa, wanafanya. Sasa anakuja kwa hasira kuwatoa kwenye nafasi, sababu kiburi kinatakaga uwe wewe tu. Sio kama unanielewa hapa. Kiburi kinakutakaga uwe wewe tu. Na ameona wengine wamefanya. So anakuja kwa nguvu. Anatumia hasira, anatumia ukali. Tayari unajua huyu jamaa yuko kwenye kiburi. Tupe andiko linalohusu kiburi kwa ujumla. Angalia. Kitabu cha Mithali 16:18. Maandiko yanasema kiburi utangulia uangamivu. Kiburi utangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari utangulia maanguko. Kutakabari ni majivuno. So kiburi na majivuno vinaleta mwisho maanguko, alafu na uangamivu. So ukae ukijua, sio haijalishi kipawa kina kiwango gani, haijalishi hichi kipawa kinasaidia watu wangapi, ila ukiruhusu kiburi lazima uangamie. Naongea na wewe ambaye umeanza kuinuka, lazima mwisho wa siku uangamie. Yaani ipo siku utaangamia. Na kitu nimegundua Mungu anavodili na watu wa kiburi, mtu anapoanza kuwa na kiburi immediately Mungu anaanza kuandaa mwingine, replacement. Na katika kitu mimi namsifu Mungu, namtukuza kwa hiyo. Mungu aliweza, Mungu akosagi replacement. Sijasema upige makofi, lakini kama una kiburi ungepiga. Mungu akosagi mtu akuweka kwenye nafasi. Yaani hicho Mungu namsifu. Ndio maana Yesu akasema watu hawa wakinyamaza, mawe haya yatapiga kelele. Tafsiri mawe hakumaanisha mawe kama mawe. Tafsiri mawe, kumbuka mawe ni kitu ambacho kiko kimya, ni kitu kigumu, kisichokuwa na wepesi, hakina flexibility. Akasema ninaweza nikabadilisha, nikaweka wepesi, nikaweka ulaini, nikaweka unyumbulifu kwa jiwe likaongea. Maana inawezekana mtu hana chochote, lakini Mungu akamchange. Na hakuna kitu ambacho kitakuja kikudhalilishe. Mtu ambaye uliona hawezi chochote, Mungu akampa vipawa tena zaidi yako. Mwambie mwenzako be humble. Mwambie kuna siku Mungu atakunyenyekesha. Atamchukua mtu usiyemdhani. Mwambie Ambaye unamdharau atampa vipawa zaidi yako, afa atachukua nafasi yako. Nimeona mambo yakiapply hadi kila eneo, hadi kwenye siasa nimeona. Nimeona watu wakiinuliwa ambao ni nobody. Nimeona watu kwenye career mbalimbali wakiinuliwa maofisini, watu wakichukua nafasi, watu wote wakisema huyu hawezi, huyu hawezi, huyu atafeli, huyu atafeli. Anaiendesha kampuni, wote wanashangaa. Mungu anajuaga kuondoa kiburi cha watu. Au nisikie, Mungu anajuaga kuondoa kiburi cha watu. Mungu anajuaga kuwakomesha wenye kiburi. Mungu hajawahi kukosa replacement, punguza kiburi. Nimeona wangu kwenye huduma, nimeona watu wengi ambao wanaondoka kwenye huduma kusema ngoja nione mambo yakiharibika. Halijawahi kuharibika hata moja. Nasema halijawahi kuharibika hata moja. Halijawahi kuharibika hata moja. Mungu ana watu wengi. Ukileta kiburi kwa Yesu, piga kelele, ana watu wengi. So roho ya kiburi usiruhusu, itakuangamiza. Mwisho wa kiburi Biblia inasema ni uangamivu. Roho ya kutabakari ni roho inayoleta uangamivu. Roho ya majivuno ni roho inaleta mwisho nini? Maanguko. Rudi andiko letu tusome wote. Kwa hiyo Mungu amwache mwenye kiburi anaumia. Neno maumivu maana yake Mungu atakuumiza. Utaumia. Na ndio maana wanazuaga hasira kwa sababu walichokitegemea sio chenyewe. Kwa anaanza kuumia. Kameweza. Nishawahi kuona, nakumbuka mahali fulani fulani sitapataja, kulikuwa na risala. Kulikuwa na risala. Sasa akaja mgeni rasmi na kwenye kile chuo itakiwa isome risala. Alafu walikuwa wamezoea wanampa mtu mmoja risala ndiye anasoma ndio kiaminio. Na hii nayo mbaya sana kumtegemea mtu mmoja. Na wakampa taarifa dakika za mwisho. Akasema kwa nini hamkuniambia mapema? Kwa nini hamkuniambia mapema? Nijisikia naumwa. Akachukuliwa ka binti kamoja hivi. Akapa risala. Jamaa yuko nyuma anacheka. Mgeni rasmi aliposimama akasema sijafurahishwa na risala ila nimefurahishwa na tone ya msoma risala. Akampatia zawadi. Akasema yale mengi imeenda kwenye risala ni mambo ya kawaida tu ambao mnaweza kuyasolve wenyewe. Sijaona kuna jambo zito ambalo linaweza kusolve kwenye risala hapa. Mnaweza kuyamaliza wenyewe wote chuoni. Lakini tone, jinsi alivyokuwa huyu mtu anasoma, anapandisha sauti, anashuka, ili risala alivyoisoma, huyu mtu ana hati fulani, akampa zawadi yule mtu. Yule mtu akanuna zaidi, akasema ilikuwa ni sehemu yangu, mlifanya makusudi mkampa yule binti. Watu amuonaje watu kanisani? Amuonaje? Nisho kuona mtu hapa kanisani anasusa Holy Communion kugawa. Imagine unasusa Holy Communion. Angalia kiburi, kiburi kinadanganya ujue. Holy Communion, ushirika mtakatifu, tena unaitwa mshirika mtakatifu. Anasema gaweni nye. Kwa hiyo unataka vikombe vianguke ndio yani. Na mtu mwenye kiburi, kabla sijamaliza hapa, huwa anaingiwa na roho ya kuomba mabaya, wengine wafeli. Yaani ukiona umefika hapo ushakufa, ulishaharibikiwa kiroho. Yaani hadi unaanza kuwa na kitu tunaitwa soulish prayer. Unaomba maombi ambayo watu waangamie, watu washindwe, watu wafeli. Wanaenda kushuhudia bila mimi, warudi bila mtu. Do you know tuna watu hivi kanisani? Tuna kibao, tuna wengi. Now, roho ya pili inayofuatilia, uasi. So hizi ni roho unatakiwa mjue. Na ndio maana unashangaa mbona ninakuwa mtumishi mambo yanakuwa magumu. No, no, no. The moment ukianza kumtumikia Mungu, hizi roho zinakuja kwako strongly kuliko mtu yote. Angalia makanisani, watu wanaoasi ni watu gani? Ni wale wanaotumika. Wale wa kawaida they are okay. Hii inatakiwa ujue utumishi ni kitu cha thamani ambacho shetani anakitafuta. Ana monitor unavyoishi. Anakuangalia, anatuma spirit ya nini? Rebellion. Roho ya uasi. Kuasi ni nini kwa mantiki? Kuna tafsiri nyingi za kuasi. Nitakupa tafsiri zifuatazo. Kuasi moja ninayozungumza mimi hapa ni kuinuka kinyume na mamlaka. Kwa mfano kama ilivyotokea kwa Kora, tafutia andiko. Na hii inazalishwa na kiburi. Kora siku moja akamuita Musa, akamwambia Musa, wewe kila siku ukija hapa unatuambia Mungu ameongea na wewe. Sasa sikiliza, hata sisi tunaweza kuongea na Mungu. Sikiliza, hata sisi tunaweza kuongea na Mungu, tumechoka. Imagine ukitaka ujue roho ya uasi ilivyo. Mimi natabiri, mtu mwingine anasema kwani utabiri mwenyewe? Kwani utabiri wewe? We can prophesy. So Kora anamwambia Musa, anasema sisi tunaweza kuongea na Mungu na tukaleta taarifa kama wewe. Usitubabaishe kwamba kila siku moja kutuambia hapa. Kwa hiyo uasi tafsiri ya kwanza ni kuinuka kinyume na mamlaka. Mamlaka iliyoko juu yako. Uongozi ulio juu. I don't know mnatoa wapi nguvu ya kumjibu kiongozi wako. Before hujafanya hivyo, kumbuka namba moja, pride. Unapata wapi kumwambia, hebu tumwambie kiongozi wako, msikilize, you are leader. Alafu siku hizi mna style fulani unasema hapa tuongee na siongee nawe kama kiongozi. Uongozi wangu unautoaje kwa maneno yako? Yaani wewe nguchiro.
Sasa hivi siongei na wewe kama chief, siongei na wewe kama apostle, naongea na wewe kama Mtalemwa. So una uwezo kunivua cheo ukanirudishia. The moment unasema siongee na wewe kama fulani, siongee na wewe kama fulani, maana yake wewe ni my boss. Unaweza kuondoa kofia yangu. Mwenye uwezo wa kuondoa kofia ni aliyenipa. Au kama unaniambia unaongea na mimi kama mister. Basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi, waliokuwa wana wa Reuben. Aha. Nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. So rebellion ni kufanyaje? Uasi ni kuinuka kinyume na mamlaka. Yasema wakainuka mbele ya Musa. Tuendelee tuone kilichofuata. Wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Kwa nini nyinyi mnakuwa wakubwa juu yetu? Inatosha, inatosha. Kila siku mnakuja kuja hapa mnasema Bwana asema inatosha. Biblia inasema, wanasema inatosha. Tumechoka. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Tuache mambo aliyofanya Musa baadaye. Lakini waliinuka. Na hii topic ilianzaje kurudi nyuma? Ni baada ya kuwa Musa amekuja na wapa maneno ya Mungu, anarudi na Haruni, wanasema inatosha. Lakini kwenye uasi jifunze vitu fulani hapo haraka haraka. Japo na somo maalum linaitwa dalili za uasi liko YouTube. Unaweza kwenda kujifunza kwa muda wako kuongeza ufahamu wako hapo. Ipo dalili za uasi. Nafikiri ziko dalili 12 za uasi. Lakini nizungumze nini kuhusu uasi? Uasi haufanyi mtu haasi peke yake. Hii ndio natakiwa ujue uasi. Hakuna mtu anaasi peke yake. Na kama kuna roho ambaye kikuingia mtumishi inaleta uangamivu mkubwa, ni roho ya uasi, kwa sababu hamna mtu anaasi mwenyewe. Biblia inasema akainuka na watu kadha wa kadha. Rudia mstari. Watu kadha wa kadha. Angalia. Nao pamoja na watu kadha wa kadha wana wa Israeli, watu 250. So uasi ni baada ya mtu kuwa ameinuka na kudhani yuko beta, ana vitu vya tofauti, ana nguvu ya tofauti, anaweza kujisimamia, ana nguvu. Sio kwamba iliyotaja mtu aweze kuwa nayo, inawezekana nayo, lakini haufuati utaratibu, nao anainuka na anatengeneza kundi. Kama kuna watu dangerous kanisani, ni watumishi ambao anaanza kuwa na kundi lake. It's very dangerous. Ambao anajaribu kuongezea ushawishi sio mzuri, kinyume na mamlaka. Mnaona hili jambo ni sawa. Ukisikia mtu anakuambia hivi, kwani usikimbie? Why you listen to such person? Awe ni mzee wa kanisa, awe ni pastor, awe ni kiongozi yoyote, anapoanza hii statement kwako, anakuua, anakuingiza kwenye kundi la 250 bila kujua. Do you think ni sawa? Kwa sababu kama hicho kitu sio sawa, huyo mtu anatakiwa afanyeje? Anatakiwa afanyeje? Aende kwa kiongozi, anakufuata wewe ni kiongozi wa yule. Wewe ni bishop wa kiongozi. So wewe anakufuata, anakuingiza kwenye watu 250. Na wewe unadhani ya hata mimi nilikuwa nawaza. Na ukitaka ujue uasi ni roho, unawafuata watu wanne wote walikuwa na wazo moja, maana yake roho ishatangulia. So unaanza kutengeneza meeting. Maandiko yanasema hivi, katika nyakati zile waliinuka watu kadha wa kadha. Tafutia andiko. Pia sema waliinuka watu kadha wa kadha. Aha. Pia sema inamtaja Kora kwenye hilo andiko, inamtaja Yuda kwenye hilo andiko, inamtaja pia Theuda kwenye hilo andiko. So tutamuona Kora ambao tushamuona. Kuna mwingine anaitwa Theuda, tutamuona. Kuna mwingine anaitwa Yuda. Pia sema katika siku zile walinyanyuka. Pia sema wakainuka. Lakini Biblia inachomaliza pale inasema wakaangamia wote. Kama vile kiburi kilivyo, hata uasi. Mwisho watu wanaangamia wote. Listen, muasi haijalishi ni miaka 3, 4, 5, UEC na wanavyoishi mpaka kila mtu anajua kabisa huyu ameasi. Hawaishi vizuri. So Biblia inasema katika siku zile iliinukia Theuda. Biblia inasema akainuka pia Kora. Akainuka na nini? Yuda. Biblia inasema hawakuna aliyesalia mmoja, wote wakaangamia wote. Tumwangalie Yuda wakati tunasubiri andiko. Yuda akwenda kinyume na Yesu mwenyewe. Biblia inasema aliwafuata wakuu wa makuhani, akawafuata waandishi na wazee, akasema mimi nitamtoa kwenu Yesu. Akaenda kinyume na Yesu, lakini hakwenda peke yake. Aliwavuta watu kadhaa kadhaa. So uasi ni roho ambayo itakufuata utakapoanza kumtumikia Mungu. Uasi. Na unaasi, kitu cha kwanza unachoasi, unaasi kinyume na mamlaka. Watu wanaposikia uasi waelewe, mimi sijaasi, bora mtumikie Mungu. Sawa, mamlaka iliyo juu yako. Na angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume 5:36. Maandiko yanasema kwa sababu kabla ya siku hizo Aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Neno akijidai kuwa mtu mkuu ni nini? Kiburi. Hamjaona? Hey, hey, hey. Akijidai ni mtu mkuu ni nini hiyo? Kiburi. Kwa sababu kabla siku hizo aliondoka Theuda akijidai kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400, huyu sasa sio 250. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Any ministry huwa anatangaza kwa ujasiri ambaye ilianza kwa ajili ya uasi, umemwasi kiongozi wako. Na wapaga miaka tu, you will see watatawanyika wote. Wewe endelea kuangalia tu. Haijalishi utashine kiasi gani, kuna siku watatawanyika. Kuna kitu kitatokea, they will not believe it. Mungu hajawahi kuentertain waasi hata siku moja. Huyo ni Theuda. Baada ya mtu huyo Theuda, aliondoka Yuda Mgalilaya. Si mnamjua Yuda? Aliondoka Yuda Mgalilaya. Siku zile kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake. Naye pia akapotea na wote waliomsadiki wakatawanyika. Ndio zawadi ya uasi. So hakuna muasi anaasi peke yake. Ndio maana mimi sitetei muasi wa aina yote. Siku moja nilikuwa namwambia mtumishi mmoja hapa, sitamtaja, nikamwambia, usiwe unamwamini mtu akishatoka church. Why do you believe mtu akishatoka kanisani? Kwa sababu mtu yote anatoka kanisani hakutoka mwenyewe. Trust me, yani hii naomba fuatilia, fanya research. Hata inawezekana mkamwona mwenyewe lakini ndani kaacha sumu za watu 10 wanamfuata kesho. Mwasi haendi mwenyewe. Mwasi lazima. Inawezekana akawa sio active kwenye mawasiliano. Siku anataka kuasa na kuwa mtu sana wa watu. Sana. Inawezekana tembelee watu, anatembelea watu sana. Mwasi anaanza kutengeneza hata kikundi cha maombi, tuanze kuomba ili lengo afikishe ujumbe. That's why I normally tell you boldly, don't talk with them. Nyie hamnielewi. Wewe ndio rafiki zako, ndio unachate nao. Utakufa kwa sababu roho inatafuta utumishi wako. Uasi unatafuta usimtumikie Mungu. Usiendelee kumtumika. Watu wasibarikiwe tena. Usiendelee kutimiza majukumu yao. Me the moment mtu anasema Major is not my father, na block. Tena naenda na block in advance. Hivi unajua maana block in advance? Siku hizi kwenye simu mtu akijiunga namba, kwa mfano kama ni Telegram ina kunotify na block kabla hajanitafuta. Sitaki unataka kuniambia nini? Don't love my father. So una nini cha kuniambia? Na hii ndio kinaoua. Listen, katika makanisa mnatakiwa muwe very careful ni makanisa ya kinabii. Kwa sababu blessings za kanisa la kinabii inategemeanaje una uhusiano gani na babako. Haya makanisa mengine wako safe. Na light hii watu wengine ungejua itakiwa watoke kanisani wakatafute makanisa mengine. Biblia inasema muaminini Mungu ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kanisa la kinabii liko tofauti. Baraka zako yanategemeana unamwaminije na unampendaje nabii. Hizi sijui unachungwa na pastor, you are safe. I'm telling you. Unachungwa sijui na fulani, you are safe. Unachungwa na mwinjilisti, unachungwa sijui na mtu gani, you are very safe. Kitendo cha kusema niko na nabii itategemeaje wewe unampendaje huyo nabii? Haya, unadai unampenda nabii afu unaongea na anayemchukia nabii. Huwezi kupokea chochote, you are wasting your time here. Huwa nawaambia nyinyi ni watendakazi, nyinyi sio washirika wa kawaida. Block everyone aliyemwacha baba yako. Why are you talking with them? Acha nao watu. Inua mikono miwili, sema Baba katika jina la Yesu. Inua mikono sema Baba katika jina la Yesu. Ikiwa nimeambatana na uasi wa aina yote na muasi, nimejifunza leo, roho inayotafuta utumishi wa watu huwa ni uasi. Roho inayotafuta utumishi wa watu, roho mojawapo mbaya ni uasi. Na uasi hauna mtu mmoja. Kila muasi anaandaa kundi nyuma yake. Kora aliandaa kundi nyuma yake watu 250. Theuda aliandaa watu nyuma yake watu 400. Yuda aliandaa watu kadha wa kadha wakamfuata nyuma yake. Kila roho ya uasi ilianzia kwa mtu pengine nisiyemjua na inanishirikisha bila mimi kujijua, na ikataa. Mungu nipe ufahamu, ninapoletewa taarifa, ninapovutwa kwenye kitu, nikimbie haraka, nijiepushe. Sema kwa nguvu amen. Tuangalie mwisho kwa leo. Ya tatu, ziko nyingi. Tuangalie ya tatu kwa leo. Roho inaitafuta watu wanapomtumikia Mungu. Ya tatu, magonjwa, sickness. Karibia kila mtu hapa, kila mtu hapa huwa kuna kipindi unajaribiwa na ugonjwa fulani ambao ukija hauko comfortable kutumika. Nataka ujue hiyo ni roho. Kuna mwingine allergy, kuna mwingine anakuwa na shida fulani labda ya tumbo. Yaani kuna ugonjwa ukishakufuata hizo siku hauwi comfortable, huwezi kuomba, huwezi kufanya chochote. Huu ugonjwa nataka nikwambie, tunataka tuombe uishe. Upo ugonjwa unatafutaga usitumike, usio comfortable. Now quickly kwa sababu ya muda, uende kitabu kile cha Wafilipi 2. Wafilipi 2:19 mpaka 27.
Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Ishia tuanza hapo. Huyu ni mtume Paulo anawasiliana na Wafilipi. Anawaambia Wafilipi, nitamtuma Timotheo mtendakazi pamoja nami ili aje aniambie habari yenu mnaendeleaje, ili nifarijiwe. Huyu Paulo alikuwa mbali. Tuendelee. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli. Sina mtu mwingine atakayeweza kuangalia hali yenu isipokuwa ni nani? Timotheo. Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Hao watu tuachane nao. Ila mwajua sifa yake. Sifa yake nani? Timotheo, ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Basi natumaini kumtuma huyo mara. Huyo nani? Timotheo. Natumaini kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Alikuwa na kesi na alikuwa hapo yuko kwenye prison, anasubiri hukumu. Anasema lakini nimewamisi. Natamani kuwajua mnaendaje, lakini mtu ambaye anaweza kuniletea habari za ukweli bila uongo. Lakini kuna kitu hapa kitatokea, mtaona. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja na mimi mwenyewe hivi karibuni. Anaamini atakuja. Lakini aliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito. Nayo imebadilika tu Timotheo, Epafrodito. Why kumtaja Epafrodito mwanzoni? I will show you. Ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami. Nani huyo? Epafrodito. Tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yenu. Nani? Epafrodito. Tujiulize mpaka hapo. Paulo anasema sina mtu mwingine. Ghafla anamtaja Epafrodito. Katoka wapi? Paulo anasema mimi na mtu mmoja tu anaitwa nani? Timotheo. Sasa akasema Timotheo ndo mtu anayemwamini. Aanza kuja kwenu akanipa habari zenu, mnaendeleaje, naye akafarijika. Ghafla anasema imenilazimu kumtuma Epafrodito. Na ana sifa nzuri. Askari ndugu yangu, askari pamoja nami, tena ni mtume wa mahitaji yenu. Kutoka wapi huyu tena? Utajua alikuwa wapi. Kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana kwa sababu mlisikia kwamba alikuwa hawezi. Aha. Kwa hiyo mpaka Paulo akawa anamtuma neno, anamtuma Timotheo, anasema ndo naye peke yake. Huyu Epafrodito alikuwa wapi? Alikuwa anaumwa. Neno hawezi na anaumwa. Niwekee andiko hilo hilo kwenye NIV hapo hapo kwenye 26. Maana neno Biblia inatumia neno hawezi watu wajuaje. Neno hawezi ni lugha ya Biblia ambayo inamaanisha mgonjwa. Now for he longs for all of you and is distressed because you heard he was ill. Wote mnasikia kwamba alikuwa anaumwa. Rudi kwa Kiswahili tuendelee. So anasema sasa hivi nitamtuma Epafrodito kwa sababu mwanzoni alikuwa anaumwa. Ndio maana sikuwa na mtu mwingine zaidi ya nani? Ya Timotheo. Imagine anamuita Epafrodito kwamba ndiyo mhudumu wa mahitaji yao. Wakiwa na mahitaji yote, wakiwa na prayer point, yeye ndiye anapeleka kwa Paulo. Wakiwa sio na shida, anapeleka kwa Paulo. Wanataka ushauri, anapeleka kwa Paulo. Shetani akamuona akamtandika ugonjwa. Ili pasiwepo na linki kati ya Wafilipi na Paulo. Tandika ugonjwa. Aha. Kwa maana alikuwa hawezi, neno hawezi kuumwa, umeshajua maana yake? Kwa maana alikuwa anaumwa kweli kweli. Tena mtume Paulo anasema anaumwa kweli kweli, maana yake alikuwa lugha nyingine ya Kiswahili alikuwa maututi. Kwa maana alikuwa anaumwa kweli kweli, karibu na kufa. Lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake tu, ila alinihurumia na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Huzuni gani? Niko jela, afu niwe na huzuni ya kumpoteza nani? Epafrodito. So you see, hii ndio ataki kubwa inayokujaga kwa watu wanaotumika. Mtu anaanza kuumwa, hawezi tena. Mtu hawezi kuomba, hawezi kufanya kile. Hii ni spirit na attack almost everyone here. Nyanyua mkono juu kwa sema katika jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa inayotafuta niwe dhaifu, nisiweze, nifike hali ya kutokuweza, nisiweze kuomba, nisiweze kusoma Biblia, nisiweze kutumika, nisiweze kufanya injilisti, nisiweze kutembelea watu, hii roho iniachie. Ewe magonjwa, nimeweka kumtumikia Mungu, hautani stop. Kama vile ilivyokuwa kwa Epafrodito, akawa hoi lakini akapona. Natangaza uponyaji ndani ya mwili wangu. Sema kwa nguvu, ewe ugonjwa, toka! Twende kusoma pale. Kwa hiyo nimefanya bidii nyingi zaidi kumtuma ili mtakapomuona tena, mmeelewa maana yake nao. Alikuwa anatumwa nao hakuwepo. Ndio maana Paulo akasema amebaki na nani? Sasa amebaki na Timotheo. Lakini huyu nataka nimtume kwenu tena kwa sababu huyu ndo alikuwa anachukua mahitaji yao. Kwa hiyo nimefanya bidii zaidi ya kumtuma ili mtakapomuona tena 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 mpate kufurahi, nami nipunguziwe huzuni yangu. Ishia hapo. Now, I want us to pray this morning. Tunakemea ugonjwa kwa nguvu zote. Simama, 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 simama. Sema Baba, katika jina la Yesu, Wakati mwingine utumishi wangu umekuwa hauna shida pale inapokuwa mzima, lakini pindi inapokuwa na magonjwa, utumishi wangu unakuwa na mashaka. Utumishi wangu unakuwa hauna consistency. Naacha kuomba, naacha kuhudhuria ibada, naanza kudili na magonjwa, naanza kutafuta dawa. Baba, leo ninakuomba rasmi, kila ugonjwa uliotumwa kuharibu tu utumishi wangu, ondoka ndani ya mwili wangu. Somebody pray. Jiombee wewe. Nataka ujiombee wewe. Now. Somebody pray. Ah, hiyo sio maombi, hiyo sio maombi. Kemea. Nataka utaje, toka ndani ya mwili wangu. Achia tumbo langu. Achia macho yangu. Achia miguu yangu. I promise you, kuna watu magonjwa yataondoka. Huo ugonjwa unakuja mara kwa mara. Huo sio ugonjwa wa kawaida ambao unakuja kwa muhula, kwa muhula, unarudi, unakuja tena. Somebody command it out. Hey, hey, hey. Changamka. Command it out. Gonjwa wa uvimbe. Gonjwa wa uvimbe. Tatizo la macho. Toka na kuamuru niache nimtumikie Mungu. Kama vile Paulo alivyoomba, ugonjwa ukamwacha Epafrodito. Achia miguu yangu, achia magoti yangu, achia viungo vyangu, achia kichwa. In the name of Jesus. Toka. In the name of Jesus. Command it out. Yes. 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 Yes.
Kemea, command it out, command it out. Ukuachie leo, ukuachie leo. Hayo maumivu ambayo yanakuwepo kila wakati, kila mara, yanakufuatilia. Command it out, command it out, command it out. Ewe kisukari, ewe pressure, na kuamuru, come out of me, come out of me. Kandabasuka pradia, rekosoko prakata, rikeparakasuva, zeketekepa, rikasupra antekete. Ugonjwa wa kichwa, come out of me, come out, come out, come out, come out. Ugonjwa wa moyo, come out. Pressure ya kupanda au kushuka, come out, come out, come out, come out. Maumivu ya mgongo, come out, come out. Uvimbe kwenye tumbo, come out. Cancer, come out, come out, come out, come out. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia viungo vyangu, achia, come out, come out, achia mikono yangu, achia. Karababasakapababos, rikababoseketea, rekeporobosaya, rikabasantayaba. Maumivu ya kifua, achia leo, achia damu yangu, achia macho yangu.
Changamka, changamka, changamka. Kemea, taja yale mambo yanayokusumbuaga. Taja mwingine kichomi na huwa kina kumonita. Ule ugonjwa unajua unakaribia kufanya jambo fulani, umepanga kufunga, umepanga kutembelea watu, umepanga kufanya vile, unakuataki kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unanitazama, kila ugonjwa unaokutafuta wewe unayemtumikia Mungu, kila unapotaka kufanya jambo la kimungu, unapotaka kuhubiri, unapotaka kufunga, unapotaka kuomba, unapotaka kutembelea watu, jambo lolote unataka kulifanya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, unashindwa kukaa, unashindwa kutembea. Wengi wetu ambao wameacha huduma, sio kwamba wametaka huduma, sio kwamba wametaka kuacha huduma, ni kwamba maumivu yamewazidia, wamelala vitandani. I speak in the name of Jesus. God did not call you just to stay on the bed. Come out in the name of Jesus. Rise and walk. Rise and walk. Rise and walk. Be healed wherever you are. Be healed in the name of Jesus. God did not call you to lie on that mat, to lie on that bed. I command that sickness to leave you right now, to leave your bones, to leave your blood, to leave your tissue. In the name of Jesus, from the crown of your head to the toes of your feet, receive healing, receive healing, receive healing. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu hajakuita ulale kitandani. Mungu hajakuita ulale hapo chini, ulale kwenye sakafu. Mungu hajakuita uanze kutambaa, ushindwe kutembea, ushindwe kuhubiri, ushindwe kufanya kazi ya Mungu. Ugonjwa uliotumwa kama ulivyoenda kwa Epafrodito, lakini akapona. Pokea uponyaji na wewe, pokea uzima na wewe, pokea uzima na wewe. Receive it. Kila mtu ambaye unamtumikia Mungu na umerudi nyuma kwa sababu ya maumivu haya ya magoti, maumivu hayo ya moyo, maumivu hayo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pressure, kila aina ya ugonjwa, kwa sababu tu ya utumishi, si kwa sababu zingine, si kwa sababu zingine, kwa sababu tu ya utumishi, kwa sababu tu ya kumtumikia Yesu, kwa sababu tu ya kumtumikia Mungu. Pokea Uponyaji. Be healed right now. Unazungumza, uwe na imani pamoja na mimi. Kama tunapoumwa, kama na sehemu unapoumwa, kama unaumwa viungo vingi, unapokukamata, kamata kifua chako right now, unaamuru uzima ndani yako, uzima ndani ya damu, uzima kwenye mishipa, uzima tangu utosi wa kichwa mpaka huyo miguu. Pokea uzima, hayo macho yapone, hayo masikio yapone, huo mwili wako upone, hiyo ganzi iondoke. Pokea uzima in Jesus mighty name. Sema kwa jina la Yesu, napokea uponyaji tangu utosi wa kichwa mpaka wa miguu, viungo vyangu vyote na vilindwe na damu ya Yesu. Sema kila hatari iliyo mbele ya uso wangu ambayo shetani ameiandaa ili nisimtumikie Mungu, ulemavu, kila ile kitu cha kila kitu kibaya kilichoandaliwa mbele yangu, ajali, na katakata na kuondoa, naondoa mbele yangu. Ondoa hatari hiyo mbele ya uso wako, ondoa, ondoa. Be serious, be serious, eh? Kila hatari iliyoandaliwa, kila mtego ulioandaliwa, hairisha, ondoa. Ke pa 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 pa. Rabo satarabashe. Ondoa.
Kanda basufa halia karosa perenge sufa maanta kata, ugonjwa alioandaa huko mbele ondoa. Kaba sikataya rikosekete, ulemavu ondoa. Shakapararosa leketele pararusa shelima antufahala, hiyo hatari haitanipata, huo ugonjwa haitanipata, hiyo ajali haitanipata kwa jina la Yesu. Kama ametegeshea sumu haitanipata, kama ametegeshea sumu haitanipata. Akiwa amepanga majambazi ili wanidhuru hawatanipata, hawataniona. Akiwa ametegesha ajali kwa jina la Yesu haitanipata, hiyo ajali haitanipata. Katabasatu ya mande rekoserebosha kiradia manso, kila hatari, kila hatari mbaya shetani aliyoipanga, aliyoratibu, iliyo kwenye ratiba zake, akiweka huko mbele, akitanguza huko mbele, ili ninapoendelea kumtumikia hiyo hatari nipate mbaya, haitanipata.
In Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele kwa nguvu. Makofi na vigelegele kwa nguvu wakati huo unaketi. Mungu akupe uzima mkamilifu. In Jesus mighty name. Kila hatari iliyo mbele uso wako ya kukuharibu miguu yako, ya kuharibu mikono yako, ya kuharibu macho yako, ya kuharibu viungo vyako, ili usimtumikie Mungu, iepushwe mbali na wewe. Hiyo hatari iepushwe mbali na wewe. Hiyo hatari iepushwe mbali na wewe. Watu wa Mungu waseme amen.